Mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli, vita inazidi kupamba moto kati ya wabunge 19 waliokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na chama chao. Vita hii imekuwa kubwa kweli kweli, kila upande unatupia lawama upande mwingine. Jitihada kubwa zimefanyika ili kuzungumza na miongoni mwa wabunge hao wa viti maalum waliovuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akizungumza kwa njia ya simu jana kuhusu mwelekeo wao baada ya uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema, mmoja wa wabunge hao 19, Salome Makamba, alisema kwa sasa wanajipanga kuona nini watafanya na baadaye watatoa taarifa. Tunajipanga, tutazungumza kujua nini tutafanya na tutatoa taarifa. Hii ndiyo taarifa ninayoweza kukupa kwa sasa, alisema hivyo Salome Makamba. Walipopigiwa simu kwa nyakati tofauti, wabunge wengine Grace Tendega na Sofia Mwakagenda walijibu si mamlaka yao kuzungumza. Mwenye dhamana hiyo ni mwenyekiti wao Halima Mdee. Alipotafutwa kwa simu Halima, simu yake iliita bila majibu na hata ujumbe kwa njia ya WhatsApp aliotumiwa hakujibu vile vile. Wakati hayo yakijiri, chama cha ACT Wazalendo juzi kilitangaza utayari wa kuwapokea na kuwapa fursa ya kuendelea kufanya siasa baada ya uamuzi wa Baraza Kuu. Akizungumza Zitto Zuberi Kabwe jijini Mwanza mwishoni mwa wiki, kiongozi wa ACT Wazalendo huyo Kabwe alisema uamuzi wa kuwapokea wabunge hao haumaanishi kwamba chama chake hakitambui au kinabariki makosa yao yaliyosababishwa wavuliwe wanachama, bali unalenga kuwapa fursa ya kuendelea kufanya siasa. Utayari wa ACT Wazalendo kuwapokea haumaanishi tunakubaliana na njia walizozitumia kupata ubunge. Ni dhahiri walikiuka kanuni za siasa ya uwajibikaji wa pamoja katika uamuzi wa vikao na misimamo ya kitaasisi, aliyasema hayo Zitto. Baadhi ya wachambuzi wameipongeza Chadema, akiwemo mhazili wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu Dar es Salaam UDSM Dr. Richard Mbunda alisema baraza kuu la chama hicho limepigia msumari uamuzi wa kamati kuu kwa kuwa wanachama hao walijitwalia madaraka kwenda bungeni bila idhini ya chama chao. Alisema kitendo hicho hakivumiliki, hivyo ilikuwa muhimu wachukuliwe hatua iliyochukuliwa. Ilikuwa muhimu chama kuchukua uamuzi huo ukizingatia kina taratibu zake za kuteua wabunge wa viti maalum, lakini hawa walijiamulia wenyewe, ni makosa, alisema hivyo. Lakini mhazili wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Dr. Paul alisema baada ya uamuzi huo wabunge hao wana nafasi ya kufungua shauri la rufaa mahakamani. Kama ni rufaa watakata mahakama iwapo hawajalizishwa na uamuzi wa baraza la Chadema au kuna mapungufu wameyaona, alisema hivyo. Alisema baada ya spika kupokea taarifa rasmi ya kufukuzwa wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bila shaka atawaondoa bungeni. Lakini mwandishi wa habari mkongwe na wakili Jenerali Ulimwengu amelitazama swala hilo tofauti, akisema katiba yetu ina vifungu vigumu ambavyo ili uwe mbunge ni lazima udhaminiwe na chama cha kisiasa. Wakati wetu nilipokuwa mbunge tulipinga hicho kifungu, lakini waliokuwa upande wa serikali walishinda. Kimsingi tulisema Mtanzania yoyote ana haki ya kuwa mbunge na hivyo hakuna haja ya udhamini, aliyasema hivyo Jenerali Ulimwengu. Alikumbusha kisa cha aliyewahi kuwa mbunge wa Mbulu enzi za Mwalimu Julius Nyerere, Hermangild Salawati, ambapo kamati kuu ya TANU iliengua jina lake na kumweka kiongozi aliyeitwa Amri Dodo, na ndipo Salawati aliamua kugombea kama mgombea huru na kushinda. Nikimnukuu maneno yake, Jenerali Ulimwengu alisema, nawaheshimu sana hawa wanawake, wamefanya kazi kubwa na kuleta matokeo makubwa nchini na kwa kweli wameonyesha mfano. Kwa hiyo kuwaondoa bungeni ni pigo kubwa, japo wamekwenda kinyume na chama chao.
Katika historia ya Tanzania hawa si wa kwanza kufukuzwa. Mbali na kina Mdee, Chadema iliwahi kumfuta wanachama aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini, naibu katibu mkuu Zitto Kabwe na mjumbe wa kamati kuu Profesa Kitila Mkumbo mwaka 2015 kwa madai ya usaliti. Hatua hiyo ilikomesha ubunge wa Zitto na nafasi ya Profesa Kitila ndani ya Chadema na baadaye waliibukia katika chama kipya, wakati huo ACT Wazalendo. Chama cha Mapinduzi CCM pia kiliwahi kufanya hivyo mwaka 1988 kilipowafukuza wanachama wake Maalim Seif Sharif Hamad, Hamad Rashid Mohamed, Juma Duni Haji, Shabani Mloo, Ali Haji Pandu, Hatib Hassan, Saud Yusufu Mgeni, Hamad Rashidi na Ali Salim kwa madai ya kufitini uchaguzi wa mwaka 1985 kutokana na kutoridhika na uamuzi wa chama hicho kumpitisha Abdu Wakili kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Sophia Simba aliukosa pia ubunge wa viti maalum na nafasi ya uwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT baada ya CCM kumfutia wanachama wake mwaka 2017. Baadhi ya wachambuzi wamekipongeza sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maamuzi kiliyoyafanya, na jambo kubwa ambalo limeonekana, wabunge hao 19 wa viti maalum waliojipitisha kwa njia ambazo wao wanazijua kushindwa kukiri na kuomba msamaha ndani ya chama chao kwa viongozi wao ndio kitu pekee ambacho kimefanya hivi leo wawe nje ya mfumo wa chama chao. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wabunge hao 19 wa viti maalum waliojipitisha kwa njia ambazo wao wanazijua kushindwa kukiri na kuomba msamaha ndani ya chama chao kwa viongozi wao ndio kitu pekee ambacho kimefanya hivi leo wawe nje ya mfumo wa chama chao. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wabunge hao 19 wa viti maalum waliojipitisha kwa njia ambazo wao wanazijua kushindwa kukiri na kuomba msamaha ndani ya chama chao kwa viongozi wao ndio kitu pekee ambacho kimefanya hivi leo wawe nje ya mfumo wa chama chao. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wabunge hao 19 wa viti maalum waliojipitisha kwa njia ambazo wao wanazijua kushindwa kukiri na kuomba msamaha ndani ya chama chao kwa viongozi wao ndio kitu pekee ambacho kimefanya hivi leo wawe nje ya mfumo wa chama chao. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Wabunge hao 19 wa viti maalum waliojipitisha kwa njia ambazo wao wanazijua kushindwa kukiri na kuomba msamaha ndani ya chama chao kwa viongozi wao ndio kitu pekee ambacho kimefanya hivi leo wawe nje ya mfumo wa chama chao. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako.